Shalom, shalom, shalom. Mungu wetu akubariki sana. Unatazama Ndoto TV, kipindi cha kutafsiri ndoto. Nasema amani ya Kristo Yesu iwe nawe. Sasa leo hii ninataka nifunze somo hili, lakini kabla nifunze kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ya 13 aya ndogo 21. Isaya 13 aya ndogo 21 nasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na majini watacheza huko. Sasa leo hii nataka nikufunze, labda umeona kwenye ndoto ama ni kitu kinafanyika katika hali ya kihalisia, umekumbana na jambo hili kusikia paka, unasikia paka wanapigana, labda kwenye ndoto unaona paka wanapigana, ama kabisa huko kwa nyumba yako unasikia kabisa nje kuna vita ya paka. Inaashiria nini? Kiroho huu sio ugomvi wa kawaida, hiyo nataka uelewe, ni kwamba wachawi wanapigana kugombea nyota yako na riziki yako ukiwa umelala. Unaposikia paka wanapigana nje, hata kama haujalala ama ndotoni unaona paka wenyewe wanapigana, basi hii inakuzungumzia ni vita isiyo ya kawaida. Una nyota kubwa, una hatima kubwa, destiny nzuri. Kwa hiyo wachawi wanaigombania, wanapigania, wanataka, kila mmoja anakimbilia, anataka nyota yako, anataka ile riziki. Ya pili, unapoona ama unasikia paka wanapigana juu ya paa ya nyumba yako, paka wanapigana juu ya paa ya nyumba yako, hii inakuzungumzia ni inaashiria roho ya mafarakano na chuki ndani ya ndoa yako ama kwenye familia yako. Utakuwa na ugomvi kati yako na mke wako, utakuwa na ugomvi na wanao, kuna matengano inaletwa. Shida nyingi za ndoa, shida nyingi kwenye mahusiano, shida nyingi za kifamilia zinatokana na hawa paka, maana sio paka wa kawaida, ni majini, ni wachawi wale. So unaposikia kelele, unasikia juu ya nyumba, wakati mwingine unasikia kabisa ni kama mtu anatembea, nyayo ya mtu, nasikia huyo ni mtu. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Ya tatu, ukisikia wanapaka wanapigana ndani ya nyumba yako, unaona wanapigana ndani ya nyumba yako, labda hata kwenye ndoto, basi hii inakuzungumzia okay, wanapigana kisha ukaona wametoweka ghafla, wametoweka tu, basi hii ni shambulio ya madhabahuni, ni shambulio la kimadhabahu. Kuna madhabahu ambayo imeinuliwa dhidi yako, madhabahu ya giza. Sasa hii wanafunga milango ya baraka na kuweka yule ambaye anaitwa jini chuma ulete. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya kazi, unapata mshahara, hujui inaenda wapi, kumbe mtu anafaidika na jasho lako. Alafu la nne, unapoota ama pia unaona paka, unasikia paka wanapigana, wanakwaruza ukuta ama dirisha lako, basi hii ni hatari. Hii ni roho ya mauti na magonjwa inataka kuingia kwa nyumba yako, anataka kuachilia roho ya mauti ama roho ya magonjwa kwa nyumba yako. Alafu ya mwisho ambayo ni hatari, unasikia paka ama unaona paka wamepigana, ukiamka asubuhi unakuta kuna damu damu ama paka amekufa na amekufa pale kwenye compound yako, basi hii ni hatari sana. Hii ni roho ya mafara, hii ni roho ya kafara na pia na mauti, wanatafuta kukuua wewe na pia kuua mwanao ama yeyote ambaye ni wa karibu nawe. Zingatia mambo haya, maana maisha ni kiroho, life is spiritual, na unayeyaona kwenye hali ya kihalisia yanatawaliwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Unachopaswa kufanya kama mambo haya yamefanyika, wahitaji kuingia kwa maombi. Funga na uombe, pambana na mambo haya, pambana na roho za majini na Mungu atakupa ushindi. Sasa sijui ni kwa hizi points ambazo nimekupa, sijui ni gani ambao wewe umekumbana nayo. Niandikie kwenye comment. Shalom.